Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii.
Watu wa Malava hoye! Watu wa Malava hoye! Niwaulize watu wa Malava, si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita, ndio huyu mimi nimerudi.
Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo Rais William Ruto kwa mara nyingine tena ameweza kukosa heshima kwa wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo ameweza kujitokeza na kuweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Si Malava hii nimekuwa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Lakini wale wamekuwa uongozi 40 years, 50 years, hawajui hata Malava ni wapi.
Ruto amesema kwamba Eugene Wamalwa ni kiongozi ambaye aliachiwa familia ya Wamalwa kijana ama familia ya ndugu yake na ameshindwa kuweza kuilinda, ambapo tumeweza kushuhudia Rais William Ruto ameweza kumshambulia Eugene Wamalwa akiwa kule maeneo ya Bungoma, akisema kwamba Eugene Wamalwa hata ameshindwa kujenga, akisema kwamba iwapo Wamalwa anataka kufanya mambo lazima aweze kujenga.
Ati alafu wanataka kuongoza Kenya. Wewe utaongoza Kenya ya nani? Wewe mtu una track record, huna hesabu, umezunguka kwa wizara zote, umekuwa waziri ya kila kitu, lakini haionekani hata kitu kimoja, darasa moja umejenga, pipe moja ya maji umepeleka mahali fulani, there is not there.
Kwa kwamba Rais William Ruto amekuwa na hii tabia ya kuendelea kuwashambulia wale ambao ni wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya wakati mama anatafuta kura za eneo hilo.
Alafu unatuambia sasa umekuwa na akili mingi all of a sudden ati unataka kuongoza Kenya. Si ujaribu kijiji yako kwanza, ama namna gani, my friend?
Wakati mmoja Rais William Ruto alionekana kumtusi yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wakati ambapo alisema kwamba Wetangula ni mtu ambaye alikuwa anapigwa na bibi yake.
Watu wa Malava hoye! Malava hoye!
Na sasa safari hii tena yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, akisema kwamba Wamalwa ni mtu ambaye anafaa kujifikiria, anafaa kuweza kujenga nyumbani kwake kabla ya kuweza kushambulia viongozi wengine kwenye serikali kuu pale.
Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo, nizidi kujenga barabara, tuunganishe stima, tuweke maji kama hii, tusomeshe watoto wenu, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mkono.
Hayo yakijiri ni kwamba Ruto pia ameendelea kumshambulia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akisema kwamba kwa miaka yote ambayo Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali hakuna kitu ambacho ameweza kufanyia wakazi wake ama wananchi kutoka eneo lake, na ambapo Rais William Ruto amesema kwamba Kalonzo hawezi ongoza taifa hili la Kenya.
Wale wanasema tuendelee na maendeleo. Basi hapo sasa mimi naona mko chonjo mbaya sana, na mimi niko chonjo kuzidi.
Hebu tuweze kuitazama video hii. Na je, kama wewe ni mkazi wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia kama wewe ni mkazi wa eneo la Ukambani, unafikiria kwamba Rais William Ruto anasema ukweli, na hasa kwa wale ambao ni wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya? Je, haya mambo ambayo Rais William Ruto anaibua ni ya ukweli? Hakuna kitu.
Ati wamekusanyana hapo, iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui, aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue daipa, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako? Ni kweli ama si kweli? Hawa watu ni bure, si bure? Hawa watu ni bure, si bure? Watu wa Malava hoye! Watu wa Malava hoye! Niwaulize watu wa Malava, si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita? Si ndio huyu mimi nimerudi? Si Malava hii nimekuwa mara nyingi? Ni kweli ama si kweli? Lakini wale wamekuwa uongozi 40 years, 50 years, hawajawahi, hawajui hata Malava ni wapi. Ati alafu wanataka kuongoza Kenya. Wewe utaongoza Kenya ya nani? Wewe mtu huna track record, huna hesabu, umezunguka kwa wizara zote, umekuwa waziri ya kila kitu, lakini haionekani hata kitu kimoja, darasa moja umejenga, pipe moja ya maji umepeleka mahali fulani, there is not there. Alafu unatuambia sasa umekuwa na akili mingi all of a sudden ati unataka kuongoza Kenya. Si ujaribu kijiji yako kwanza, ama namna gani, my friends? Watu wa Malava hoye! Malava hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo, nizidi kujenga barabara, tuunganishe stima, tuweke maji kama hii, tusomeshe watoto wenu, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mikono. Wale wanasema tuendelee na maendeleo. Bas hapo sasa mi naona mko chonjo mbaya sana, na mimi niko chonjo kuzidi.